Na Dr. Kahangwa akasema naomba wagombea wenzangu watatu tukutane tuzungumze ili tupate suluhisho la kumpata mmoja. Dr. Kahangwa yuko hapa. Ndio wakaenda wakakutana nyumbani kwa Profesa Lipumba. Dr. Slaa, Profesa Lipumba na Dr. Kahangwa tarehe 12 ya mwezi wa 7 mwaka huu, siku ya Jumapili. Wakazungumza wao wagombea wote watatu. Kila mtu akaeleza vigezo vyake. Na kwa nini walienda wakakaa wakazungumza? Tulipata mtafaruku mkubwa tarehe 17 ya mwezi wa 6. Nilitoka bungeni Dodoma kwa ajili ya mkutano huo. Ilikuwa siku ya Jumatano. Serena Hotel. Tuko Maalim Seif Sharif Hamad, Dr. Wilbrod Slaa, Profesa Lipumba, Freeman Aikaeli Mbowe, James Mbatia, Emmanuel Makaidi na katibu mkuu wa NLD na Dr. Kahangwa. Dr. Slaa akasema mimi ndio bora kuliko wengine. Akawa anaulilia urais kwa nguvu kubwa. Tu kweli tu. Biblia Takatifu St. John anatuambia ukweli utatuweka huru. Sura ya 8 mstari wa 32. Akasema nani kigezo ni karibu kikao kivunjike saa 8 za usiku. Kutokuelewana. Ndio maana Dr. Kahangwa akaja akaomba tukutane, huyu hapa, na akaja na pointi zake 15 alizoridhiana. Tarehe 14 ya mwezi wa 7 mwaka huu, siku ya Jumanne, Colosseum Hotel pale Oysterbay. Waandishi wa habari mlikuwa mnasubiri tangu asubuhi. Saa 3 za usiku mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wa kile kikao, tukiwa na Dr. Slaa na Mheshimiwa Mbowe na wenzake. Siku hiyo ndio tulikuwa tunatakiwa tutangaze mgombea urais, mkatubana kweli kweli. Mimi ndio nikatamka nikasema naombeni mtupe siku 7 tu tutamtamka. Na kwa nini? Mheshimiwa Mbowe aliomba kwamba tuachie chama chao wafanye hivyo, na Dr. Slaa akasema naombeni msinitangaze leo, ngoja tukafanye utaratibu wa mbwembwe na taratibu za kunitangaza. Kweli leo hii anasema kwamba hajawahi kutia nia wala hajawahi kuwa na shamsham za kugombea urais kweli? Alafu anasema siasa ni sayansi, yeye anaamini kwenye usafi kweli? Yeye ndiye nilikuwa nimtangaze tarehe 14, nilikuwa nimtangaze tarehe 14. Wakati wa Edward Lowassa hajaingia wa Chadema.